Zina Mungu wetu, utukufu na heshima zina Mungu wetu.
N'amarira
Haleluya! Ni wakati mzuri sasa, twende tukapate kumwomba Mungu wakati wa usiku huu wa leo, na ni wakati ambapo kila mmoja anaweza akafunga macho yake, tukaingia katika maombi ya kuanza kipindi chetu, na wewe pia unaweza ukashika kitabu chako cha Biblia, lakini pamoja na kama una notebook ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuchukua notes mbalimbali, itakuwa ni vizuri sana. Basi nitakwenda kuomba, kisha baada ya hapo tutajifunza neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nashukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetupa usiku huu wa leo kujifunza neno lako lenye nguvu na lenye uweza, neno ambalo litatusogeza mbele na kutufanya tujue maarifa ya kimbingu. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye atakwenda kujiunga na kusikiliza ujumbe huu, basi yeye Bwana ukapate kumbariki, ukapate kumfunulia yale ambayo wewe unataka apate kuyajua. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Basi somo letu linasema namna ya kushinda roho ya ulegevu wa maombi uonapo na ujuapo adui aliyepo katika eneo ulilopo. Namna ya kushinda roho ya ulegevu wa maombi uonapo na ujuapo adui aliyeko katika eneo ulilopo. Hili ndio somo letu la leo, na ninamwomba Mungu atusaidie kulipitia taratibu na tuweze kulielewa. Basi tunatanguliwa na neno kutoka kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari ule wa 13, maandiko yanasema hivi: Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Hili neno ambalo Paulo alilizungumza kwa kanisa lile la Wakorinto akiwa anawahimiza habari ya kukesha na kusimama imara katika imani, habari ya kutokulegea, kutokuanguka na kumwachia shetani achukue nafasi kukurudisha nyuma katika maendeleo yako ya kiimani na kimaombi. Kwa hiyo anasema simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Inauhitaji aina fulani ya uhodari katika maombi, uhodari fulani katika kumtumikia Mungu. Na somo hili ni maalum kwa sababu ni pale tunapoona adui ambaye amekuja katika eneo ulilopo, labda ni nyumbani, labda ni kazini, labda ni kwenye mahusiano yako, kuna kuwaga na ulegevu fulani wa maombi, haswa katika kufanya maamuzi wa kushughulikia matatizo ambayo mtu anayapata wakati matatizo hayo yamekuja. Wengi wetu tunajua matatizo mbalimbali yamekuja, ama kwa kujulishwa na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo, au kuona wazi changamoto mbalimbali ambazo zinakupata katika maisha yako kila siku. Lakini ni wachache sana ambao wanachukua hatua madhubuti za kuingia kimaombi kushughulikia hilo jambo. Wengi hawachukui hizo hatua. Na siku ya leo ninachotamani ni kwamba Uweze kupata kiu ya kuchukua hatua hiyo, kiu ya na uone umuhimu wa kwa nini unapaswa kuchukua hatua hizo mapema iwezekanavyo badala ya kuchelewa. Lakini tutajua ya kwamba pia ni makusudi ya shetani ya kwamba mtu anapokuja kupokea matatizo alegee, achelewe, avutevute katika kufanya maamuzi ya kushughulikia hilo jambo, kwa maana anajua kabisa unapochelewa kushughulikia matatizo ulionayo, maana yake unampa shetani nafasi zaidi, unampa shetani muda wa kutosha kukuangusha katika hatua zako za kiroho, kukuangusha katika hatua zako za kiroho. Na sasa kwa hiyo, kwa kuwa shetani anajua ikiwa Mkristo utaingia kwenye maombi mara moja pale ambapo unaona yeye amekuja, basi atafanya iwezekanavyo kukupooza kwanza ushindwe kuomba. Waombaji wanafahamu ya kwamba unapopokea labda ndoto mbaya usiku, wakati umeota, alafu unakutana na mashindano yaliyoko ndani yako, ndani ya ndoto, labda umeona paka, labda unaona mbwa, labda unaona mchawi anakabiliana na wewe katika ndoto. Kuna kitu kimoja kinatokeaga ya kwamba mtu unajikuta una uzito wa kimaombi, unashindwa kuamka na kuomba, au unakuta mwili unakuwa umechoka sana. Sasa hizo ni ishara ya kwamba ipo roho ambayo shetani ameituma juu yako ili kutia uzito ndani yako, na huo uzito ni makusudi ili usipate nguvu za kuamka na kushughulikia lile jambo ambalo linakukuta kwa wakati huu. Yaani hiyo roho ambayo inafanya kazi ndani yako au nje yako katika kukuangusha. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba adui anapokushambulia, moja ya mkakati aliyo nao ndani yako ni kwamba akufanye uwe na uzito katika kufanya maombi, katika kushughulikia tatizo ulilo nalo. Akishahakikisha kwamba amekutia uzito, anajua kwamba hata ameanza kukumaliza nguvu ya kuweza kushughulikia tatizo ulilo nalo. Sasa unapoona jambo kama hilo, lazima sasa ndio chimbuko la somo letu. Chimbuko la somo letu liko katika kushughulikia hiyo changamoto. Ule unapoona uzito ambao unaupata wakati unaomba, huo uzito ni namna uzito unapouona wakati shida au changamoto imekukuta, ule uzito ambao unauona ni mgumu, unakuzuia kuomba. Hii ndio dhumuni la somo letu siku ya leo, na tutakwenda kuangalia vipengele mbalimbali au sehemu mbalimbali ambayo vitakusaidia wewe kujua namna hii hali ikikukuta, namna gani ambavyo utaweza kuishughulikia katika ulimwengu wa kiroho na kuweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tutaenda kuangalia vipengele kimoja baada ya kingine. Somo letu linasema namna ya kushinda roho ya ulegevu wa maombi uonapo na ujuapo adui aliyeko katika eneo ulilopo. Basi kama nilivyosema, mstari wetu unaotuongoza ni kutoka Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13, ikisema kesheni, simameni imara. Somo hili linataka kukufanya usimame imara katika imani. Somo hili linataka kukufanya uwe hodari katika imani, ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nitatoa namna au vitu sita vya muhimu sana ambavyo vitaweza kukusaidia wewe katika kushughulikia hili jambo.
Jambo la kwanza, nitasema nitazungumza mambo sita, lakini jambo la kwanza ni kwamba fanya maombi mara moja. Fanya maombi mara moja. Tusome kitabu kile cha Yakobo mlango wa 4 mstari ule wa 7. Yakobo, waraka wa Yakobo kwa watu wote, mlango ule wa 4 mstari ule wa 7. Yakobo mlango ule wa 4 mstari ule wa 7. Maandiko yanasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa makusudi kabisa nimechagua andiko hilo, hiyo neno linavyoanza la kusema basi mtiini Mungu. Anaposema basi mtiini Mungu, maana yake ni nini? Mpaka umtii Mungu lazima Mungu ameshasema na wewe, amezungumza na wewe ya kwamba ipo changamoto ambayo inakuja au inayoendelea. Mungu unakuta tayari ameshasema na wewe kukuonyesha adui ambaye yupo katika eneo ulilopo, au amekuvamia katika kazi, katika nyumba yako, au katika biashara yako, au katika chochote kile ambacho unakifanya. Lazima Mungu amekuonyesha. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuamsha roho ya maombi ndani yako. Sasa andiko linavyosema mtiini Mungu, inahitaji utii hiyo roho hapo hapo. Yaani utii roho ya Mungu inayokuonyesha kwamba hii changamoto ambayo imeanza jitokeza sasa hivi unatakiwa uanze kuishughulikia. Lazima utii sauti ya ndani. Saa nyingine changamoto inakuja, hujui kwamba ni changamoto inakuja. Saa nyingine vita vinakuja, huna uhakika kama ni vita vinakuja. Wengi wetu tunaota vita vya kiroho vinavyokuja juu yetu, lakini tunapata huo uzito wakati tumeamka. Sasa sikiliza, ile vita huwezi kuijua yote, lakini ili mradi ndani yako unasikia kuna sauti au kuna hali ambayo unaisikia kwamba viko vita vinavyoinuka. Sikiliza, tii sauti ya Roho Mtakatifu inayokuambia hapo unatakiwa ushughulikie. Na namna ya kutii, anasema mpingeni shetani naye atakimbia. Lazima uamke na kufanya maombi saa hiyo hiyo. Kama ni mchana hiyo vita imekuja, lazima usimame saa hiyo hiyo na kuishinda. Kama ni tamaa ya ngono imekuja, lazima dakika hiyo hiyo usimame na kuishinda na kupigana nayo. Usisubiri sekunde moja, sekunde mbili. Tii kujua sauti ya Mungu inakuambia kwamba unatakiwa uanze kuomba, unatakiwa uanze kushughulikia jambo hilo. Shughulikia jambo moja, jambo hilo dakika hiyo hiyo. Yumkini ni tamaa ya kuiba. Upo kazini, unashangaa pesa imekuja mbele yako, unatamani uibe, unatamani kuichukua ili uende ukaitumie kwa kazi zako mwenyewe. Sikiliza, usipoteze muda, usipoteze muda. Dakika hiyo hiyo tu amka katika maombi na kuomba dakika hiyo hiyo, usichelewe mpendwa. Ndio maana anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Subiri, kuna andiko moja ambalo litakuwa lizuri sana katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 27. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 27. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Manake mtu unaweza ukakaa ukawa umempa ibilisi nafasi ndani ya moyo wako. Ukisoma katika Mwanzo mlango ule wa 3, pale ambapo nyoka alikwenda kumjaribu Hawa, mama wetu wa kwanza, mama wa wote walio hai. Moja ya kitu tunachokiona ni kwamba Hawa alimpa ibilisi nafasi. Kweli ibilisi alikuja, alitamka maneno ya kwamba Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka usahihi wa kile ambacho Mungu amekisema. Manake otomatiki mwanamke aliona kabisa alichokisema shetani sicho. Maanake alikuwa anashambuliwa kiakili, alikuwa anapewa na kuingiziwa mawazo yasiyo sahihi. Lile lilikuwa ni shambulio juu ya kusimama na kutii neno la Mungu, ni adui. Sasa Hawa alimpa Ibilisi nafasi. Alipomwachia Ibilisi kuendelea kuzungumza, na Ibilisi akapindua maneno ya Mungu. Na kilichotokea ni kwamba ghafla mwanamke alivyompa shetani nafasi, akageuka mawazo yake, akaanza kuona kwamba ule mti ulikuwa unafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Akatoa matunda yake. Haya mabadiliko ya mtazamo yalitokea baada ya kuruhusu nafasi shetani aitumie katika akili za Hawa. Alimwona adui, na unasemaje alijua ni adui? Lazima alijua na adui. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuja kuzungumza alizungumza maneno ambayo ni kinyume na Mungu. Sababu adui au maana ya shetani, shetani maana yake ni adversary, mpingamizi, anayepinga kile ambacho Mungu amekileta. Sasa alijua kwa sababu tayari nyoka alionyesha kutamka maneno ambayo ni kinyume na alichoagiza Mungu. Sasa Hawa badala ya kukimbilia maombi moja kwa moja kwenda kuaddress kwa Mungu kwamba kuna vitu naletewa ambavyo sivyo, alimpa Ibilisi nafasi. Alipompa Ibilisi nafasi, basi shetani akapata nafasi ya kushinda. Sasa kumbuka somo letu tunasema namna ya kushinda. Namna ya kushinda vita ya kiroho ni kwamba vita inapotokea, ingia kwenye maombi dakika hiyo hiyo. Don't waste time. Usisubiri kesho, usisubiri ukae vizuri, usisubiri ufike nyumbani, usisubiri uende kanisani, usisubiri umpigie mchungaji, usisubiri uambie rafiki yako, usisubiri umwambie mke wako, usisubiri umwambie mme wako. No, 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 no. Anza mara moja, hata kama hujui vita imetokea namna gani, lakini sikiliza, haya ni mapambano, hivi ni vita. Sikiliza, sharti ingia kwenye maombi mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu katika Injili alipoona shetani anavamia na mwili wenyewe unamshinda, akasema roho hii radhi, lakini mwili udhaifu. Alikimbilia maombi, maana alijua kuna upingamizi ndani yake unaotaka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ya kuelekea msalaba. Akakimbilia maombi, akakimbilia maombi. Fanya maombi mara moja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, fanya maombi ya muda mrefu hadi utakapoona adui amekuacha. Fanya maombi ya muda mrefu hadi utakapoona adui amekuacha. Kitabu kile cha Yakobo mlango ule wa 5 mstari wa 16b. Naweza fungua na mimi kitabu kile cha Yakobo mlango ule wa 5 mstari wa 16b. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16 kipengele B. Anasema hivi: kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Anaposema kwafaa sana, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwombaji haezi pata faida ya maombi mpaka atakapoomba kwa muda mrefu. Mwombaji au wewe hutoweza kupata faida ya maombi hata utakapoamua kuomba kwa muda mrefu. Lazima uombe kwa muda mrefu. Ndio maana anasema kwafaa sana.
Manake kuna hasara kama mwombaji hataomba kwa muda mrefu. Lazima uombe mpaka uone matokeo ya kile unachokiomba. Matokeo sasa, kwa mujibu wa somo letu, ni kwamba matokeo ya kuweza kushinda hiyo roho au huyo adui ambaye amekuja katika eneo lilopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu kumbuka, Yesu alipoingia Gethsemane, aliingia akaomba lisali moja, akarudi kwa wanafunzi akakuta wamelala. Hiyo sasa ile ni roho ya ulegevu wa maombi ilikuwa imewapiga wanafunzi. Lakini Yesu anavyowaambia kwamba mmeshindwa kukesha na mimi angalau lisali moja, manake yumkini walianza kuomba, lakini katikati wakaishiwa nguvu, wakalala. Sasa Yesu anaonyesha ya kwamba ili kuweza kushinda, kama yeye aliomba lisali moja lakini bado akaona hajashinda, akarudi tena kuingia kwenye maombi. Maanake ni kwamba lazima unapoomba uhakikishe unaomba kwa muda wa kutosha, ili kuhakikisha maombi yako yanazaa matokeo ya kile unachokiomba. Na kama hayajazaa matokeo, baki kwenye kuomba. Yesu akarudi tena akaongeza lisali moja, tuseme yumkini ni hivyo. Anarudi kwa wanafunzi, anawakuta bado wamelala, akawaacha yeye akarudi. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unaomba kwa muda mrefu, alafu kuna watu hawaelewi. Sikiliza, usishindane nao, usishindane nao. Wewe nenda baki katika maombi na Mungu, maana wewe ndo unajua ni kwa namna gani na kwa mzigo wa namna gani vita vya adui viko juu yako, vita vya shetani viko juu yako. Wengine hawaelewi maono ambayo Mungu amekupa, hawajui hatua ambazo Mungu anataka kukupeleka, hawajui mashindano ya dhambi iliyo ndani yako ambayo unataka kuishinda. Sasa sikiliza, usijifananishe na wengine. Yesu kweli alikuwa amechukua timu ya watu ambao wataomba pamoja naye, lakini walipoanguka, walipokuwa wavivu, roho ya ulegevu wa maombi ilipowashinda, hakuruhusu roho ya ulegevu hiyo hiyo imshinde. Kuwa makini sana katika hilo. Wewe nenda, endelea kuomba. Usitoke kwenye Gethsemane yako, usitoke kwenye chumba chako cha maombi, usitoke na kuacha wakati wako wa maombi, bali shikilia maombi, ng'ang'ania hapo, maana ndipo ushindi utakapokuwa. Maandiko yanasema hamjashindana na dhambi hata kumwaga damu. Baki ukishindana, omba kwa muda mrefu. Maana sikiliza, haujui adui aliweka mkakati wa kukushambulia kwa ukubwa kiasi gani na kwa muda mrefu kiasi gani. Vita vingine tunavipokea baada ya shetani kuweka mikakati wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, au hata miaka kadhaa, ili aweze kukushambulia na kukushinda. Kwa kama unavyojua, mti wenye mizizi iliyoenda chini sana hutumia muda mwingi kuung'oa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviomba kumshinda adui, lakini ushindi, kinachohitajika ni wewe uanze kuomba kwa muda mrefu hata uweze kung'oa hilo pando ambalo Baba alikuwa hajalipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya muda mrefu yanakuwa na faida mahali hapo, kwamba unapoweza kuelewa ya kwamba shetani yumkini alitumia muda mwingi, alitumia watu wengi, ametuma kwako majeshi makubwa namna gani ili kuweza kushindana na wewe. Kwa hiyo usitoke kwenye maombi hata unapoona matokeo.
Hiyo ndo namna ya kushinda hiyo roho ya ulegevu. Lazima uombe kwa bidii, usikate tamaa. Jambo la tatu, mwite Yesu Kristo akuokoe. Mwite Yesu Kristo akuokoe kutoka kwenye shida unayoipitia. Kitabu kile cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 13. Warumi 10:13, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa nataka tusome tena Matendo ya Mitume 2:21. Ni mstari ambao unafanana na huu, lakini unagusa katika engo nyingine au kwa jicho lingine. Matendo 2:21, maandiko yanasema hivi: na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Sasa unaona tofauti ya hii mistari iko hivi. Kwenye Warumi 10:13 anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwenye Matendo 2:21 anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Hapa anasema ataokolewa, kule anasema ataokoka. Sasa ni kitu kimoja, lakini kwa mtazamo miwili. Anasema katika Warumi 10:13, ukiliitia jina la Bwana, ambalo jina la Bwana ni Yesu Kristo, anaposema ataokoka, maana yake ni kuhakikishiwa ya kwamba wokovu upo kwa yeye anayeliita jina la Bwana. Lakini kwenye Matendo 2:21 anaposema ataokolewa, maana yake anasema Bwana atakuja kutoa wokovu yeye. Sasa nasema hii makusudi kwa sababu ninajua wengine wanapitia kwenye matatizo wanamuomba Bikira Mariamu, wengine wanapitia kwenye matatizo wanamuomba mtakatifu fulani. Sasa haya ni makosa kama wewe ni Mkristo alafu unaomba kwa kutumia jina lingine. Maandiko hapa nasema ili upate kuokolewa kutoka kwa adui, kutoka kwa shetani, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mashida ya uchumi, kutoka katika shida ya mapepo, kutoka katika changamoto yoyote ulionayo, unahitaji kulitia jina la Bwana. Maana imeandikwa katika Matendo ya Mitume, hakuna jina lingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Hilo ndilo linaloweza kutuokoa, sio jina la Maria, sio jina la Saint Martin. Hapana. Kama unaomba kwa kupitia jina lingine isipokuwa jina la Yesu, unamuomba Bwana mwingine, na nakwambia kwamba utakuwa unaomba pepo, haumuombi Bwana. Maana hilo ndilo jina pekee, jina la Yesu Kristo ndilo jina ambalo Yesu mwenyewe alisema, Baba, nimewafunulia watu wako jina ulilonipa, jina lako. Na jina la Bwana lazima litukuzwe. Sasa utakapoita jina la Bwana ndio utakalookolewa nalo. Ukiita jina lingine, hicho kitu kingine ndo kitakachokuokoa. Sasa uwe na uhakika kama huokolewi na Bwana, utaokolewa na shetani.
Kwa sababu hakuna mpatanishi baina ya Mungu na wanadamu isipokuwa Yesu Kristo. Sio Maria, sio mtakatifu, sio padre, sio mtu yoyote yule, sio mchungaji, bali ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo lazima uliitie jina la Bwana, ndipo utakwenda kuokolewa. Kwa hiyo matatizo lazima uite Yesu. Naamini wengi wetu ushapita katika safari yako, wakati unatembea unaelekea mahali fulani, ukiwa kwenye gari labda haisi au kosta au basi kubwa, na ghafla kukatokea hatari ya ajali, kama vile dereva akakutana na kitu akataka kukigonga akakwepa kwenye gari. Watu wenye imani utasikia Yesu wangu. Nataka nikwambie hao wanaoliita jina la Yesu, hao wanaoliita jina la Yesu, hao ndio wanaosaidia ajali isitokee. Maana barabarani wako wachawi wanaotega mitego ili kuangusha watakatifu, ili wasiweze au kutaka kunyonya damu za watu, ili au kuchukua damu za watu usiku au mchana. Lakini unapoita jina la Yesu, kuzimu, mipango inaharibika, mapepo yanakimbia, ile nguvu za giza zilizokuwa zinakufuatilia, ile adui alipokuwa anataka kuja kukukamata, ghafla anatoweka, ghafla anaondoka. Maana umeitia jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo wa kuokoa. Maana hakuna uokovu kwa mwingine. Hilo ni jina lenye nguvu, jina lililopita cheo na mamlaka na enzi na usultani, jina lililo juu ya majina yote. Wachawi wanajua ni jina ambalo linapotajwa vitu vinaharibika. Kwa hiyo nataka nikuambie, pale ambapo umeona adui amekusonga, matatizo yamekusonga, nataka nikwambie liitie jina la Bwana, maana hamna aliyeliitia jina la Bwana akatahayarika. Hakuna aliyemwita Yesu akashindwa kumwokoa. Nataka nikwambie, Petro alipokuwa anazama katika maji, ijapokuwa aliona muujiza wa kwanza, lakini alipoona sasa matatizo yanashuka, adui ameingiza hofu ndani yake, amemwingizia kusitasita, amemkosesha imani ndani yake, aliita Yesu uniokoe, na Yesu akamwokoa. Chukua imani hata kama ya chembe ya haradali, mwite Yesu naye atakuokoa katika shida hiyo. Usipoteze muda, usifikiri sana, usifikiri mbinu nyingi sana za kuweza kumshinda adui. Wewe ujue kwamba Bwana Yesu anaweza akakusaidia sehemu ambapo huwezi kujisaidia, maana hiyo ndiyo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Mwite Bwana katikati ya adui, adui atatawanyika, pepo litakimbia, mchawi atakimbia. Kama ni kwenye ndoto unaota unashambuliwa na wachawi na mizimu, ita jina la Yesu. Unapoamka na ulikuwa unashambuliwa na hizo roho, ita jina la Yesu. Usikae kimya. Siwezi kukueleza ni kwa namna gani unapoita hilo jina mambo yanavyotokea katika ulimwengu wa roho. Ni Bwana anajua na roho za giza zinafahamu hatari iliyopo katika kutamka jina la Yesu katikati ya nguvu za giza na adui. Jambo la nne, batilisha maneno na mikakati ya shetani katika nyanja mbalimbali ambazo anaweza kupita au kukuathiri katika shambulio hilo. Batilisha maneno na mikakati ya shetani katika nyanja mbalimbali ambazo anaweza kupita au kukuathiri katika shambulio hilo. Tusome Wakorinto wa pili mlango ule wa pili mstari wa 11. Wakorinto pili mlango ule wa pili mstari wa 11. Korinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11, maandiko yanasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa maana Hatukosi kuzijua fikira zake, shetani asije akapata kutushinda. Sasa anavyosema hatukosi kuzijua fikira zake, lazima mpendwa ujue fikira za shetani. Fikira za shetani ziko namna hii. Shetani akikushambulia hupanga mikakati, haji bure, haji kwa kubahatisha, anapanga mikakati. Lazima uzijue hizi fikra, ya kwamba shetani akija kukushambulia akushambulia eneo moja, anakushambulia kwenye afya, anaweza akashambulia kwenye uchumi, anaweza akashambulia kwenye elimu, anaweza akashambulia kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako. Shetani anaweza kukushambulia katika hayo maeneo. Hizo ndo fikra zake, kwa sababu kusudi lake ni kukuua. Na waambiaga watu namna hii, sikiliza, shetani lengo lake ni kukumaliza. Akishindwa anakuchelewesha, lakini akikuchelewesha sio kusudi lake la kwanza. Kusudi lake la kwanza ni kukumaliza, na atakumaliza sehemu moja baada ya nyingine. Atapiga kwenye uchumi, akimaliza hapo amefaulu, ataingia kwenye afya yako. Akiona hapo amefaulu, ataingia katika labda ndoa yako. Tazama katika shambulio la Ibilisi katika kitabu cha Ayubu. Ayubu anatufunza kitu gani? Some kitabu cha Ayubu ili ujue. Anasema hatukosi kuzijua fikira zake. Kile kitabu cha Ayubu, fungua na mimi kama uko na Biblia mahali hapo, fungua na mimi kitabu kile cha Ayubu. Katika kile kitabu cha Ayubu mlango ule wa kwanza na wa pili, kutokana na muda hatutaweza kusoma sehemu zote, lakini utaona kwamba mashambulio ya shetani kuanzia mlango wa kwanza mstari wa 13 utaona ya kwamba shetani alianza kwanza kwanza mstari wa 13 anasema, ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sasa sikiliza, hapo Ayubu alipigwa kiuchumi. Fikra za shetani zilianza kupiga uchumi wake. Hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Alivyofanikiwa katika kupiga uchumi wa Ayubu, cheki kilichofuata. Mstari wa 16 unaendelea. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sikiliza, amepiga uchumi, lakini si tu amepiga uchumi, ameenda kupiga paka watumishi. Maana yake sasa hata wale watu ambao wanakusaidia katika uchumi na wanapigwa. Unaona fikra za shetani, anagonga eneo moja baada ya lingine. Kwa hiyo hapo ujue uwe na uhakika kwamba hutakiwi kulegea katika maombi mpendwa, hautakiwi kusinyaa katika maombi. Maana yake shetani akikushinda sehemu moja, na wewe ukawa umezubaa, na wewe ukawa umelala, na wewe ukawa umetulia, na wewe ukiwa umerelax, uwe na uhakika Ibilisi atakuja kukupiga katika eneo lingine. Ukiendelea mbele, anasema akatokea na mwingine akasema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, wameua wale watumishi kwa makali ya upanga. Unaona, akaendelea akaja akazungumza na watoto wake. Shetani akafika mpaka kwa watoto, akawapiga watoto. Maanake shetani akaingia mpaka kwenye familia. Shetani akaja akaingia mpaka kwa mke wake, mpaka kwa watu wa karibu. Shetani akaingia mpaka kwa marafiki wa Ayubu. Sasa uwe na uhakika kama umesikia shetani amekuja kukuvamia katika eneo moja, sikiliza, piga maombi na uguse maeneo mbalimbali ya kimkakati ambayo shetani anaweza kuyagusa. Hii itakusaidia kujiwekea ulinzi na kujiwekea namna ambavyo shetani asiweze kupita tena katika maeneo mengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama amekuja kwenye ardhi, gusa eneo la ardhi, usiache tu katika eneo la ardhi. Gusa eneo la uchumi wako unapoomba, gusa eneo la afya yako, gusa eneo la imani yako, gusa eneo la maendeleo yako, gusa watu walioko katika eneo lako, labda ni familia yako, labda ni ndugu zako, labda ni majirani zako, labda ni wafanyakazi wa wenzako. Sikiliza, unapoomba ingia kubatilisha maneno na mikakati ya shetani katika nyanja mbalimbali ambazo anaweza kupita. Hatukosi kuzijua fikira za shetani. Usikose kuzijua fikira za shetani, ni kubwa sana. Gusa katika maeneo, omba katika maeneo. Jambo la tano, omba ulinzi wa Mungu katika kila maeneo ya maisha yako. Sasa kama hapo mwanzoni ulibatilisha, lazima uombe sasa ulinzi katika maeneo mbalimbali ya maisha yako, kwa maana ukipiga na ukamshambulia adui akaondoka, uwe na uhakika shetani, maandiko haya yanasema ya kwamba ataenda na atataka kurudi. Lazima sasa uweke ulinzi. Sasa nataka nizungumze mambo mawili katika habari ya ulinzi. Ulinzi katika eneo lolote ambalo amekushambulia na hata zaidi ya maeneo ambayo hata hajakushambulia, ili ikiwa, kwa sababu mwanzoni tumetoka kusema hatukosi kuzijua fikra zake, akitaka kushambulia hao maeneo basi akute umeweka ulinzi. Sasa katika sehemu ya kwanza, kipengele A cha kuomba ulinzi wa Mungu, kipengele cha kwanza nasema funga milango ambayo adui alitumia na atakayoweza kutumia kukushambulia. Funga milango ambayo adui alitumia na atakayoweza kutumia kukushambulia. Sasa sikiliza siri moja ya ajabu sana, mstari mmoja ambao ukiuelewa leo unaweza ukafunguka akili yako kwa namna ya ajabu sana. Katika Mathayo mlango wa 16 mstari wa 19. Mathayo 16:19. Fungua na mimi Mathayo 16 mstari wa 19. Mathayo 16 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa hapa anasema nitakupa mamlaka, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa hizi funguo unatakiwa uzitumie kimaombi. Unatumia hizo funguo kufunga, maanake kila eneo ambalo shetani anakushambulia ni mlango. Kama ni ardhi au eneo ni mlango. Kama ni uchumi kuna mlango wake. Kama ni afya kuna mlango wake. Kama ni imani kuna mlango wake. Kama ni maendeleo ni kuna mlango wake. Kama ni familia yako kuna mlango wake. Sasa kama kuna mlango wake, upo ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni. Unachotakiwa, chukua funguo hizo za ufalme wa mbinguni, alafu funga maeneo ambayo umeona amekushambulia. Funga, tamka kabisa, nimepewa funguo. Funga. And then ukishafunga, uachi tu kufunga huo mlango ambao amekushambulia, unafunga na milango mingine yote ambayo anaweza kukushambulia. Maana yake akienda akitaka kurudi atakutana milango imefungwa. Jambo la pili, nataka tumalize hapa kisha tufanye maombi kwa ajili yako. Jambo la pili, muombe Mungu aweke malaika wa ulinzi na malaika wa vita katika malango uliyoyafunga, ili adui akija apate upinzani kabla hajakufikia. Hii ni siri ya ajabu sana rafiki yangu Kijo. Muombe Mungu aweke malaika wa ulinzi. Naposema aweke malaika wa, muombe Mungu aweke malaika wa ulinzi, nasema kwa makusudi, kwa maana kuna wengine wanaomba malaika Wanasema malaika Gabrieli fanya hivi. No, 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 no. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania mlango wa kwanza anasema 13 na 14, anasema hivi: Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Sasa anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume? Sikiliza, maana yake anaposema uketi mkono wangu wa kuume, sikiliza, hili neno mkono wa kuume wa Mungu maana yake ni mamlaka na nguvu za Mungu za kiutendaji. Kwa wanaposema hakuna malaika ambaye aliwekwa kupata mamlaka na nguvu za kiutendaji wa Mungu. Sijui kama umenisikia, narudia. Sikiliza, unapoona kwenye Biblia anasema mkono wa kuume wa Mungu, noti hii maana yake ni kwamba ni mamlaka na nguvu za kiutendaji za Mungu. Kwa Yesu kuketi mkono wa kuume wa Mungu, maana yake amepewa mamlaka na nguvu za kiutendaji za Mungu. Sasa wanasema katika mstari wa 13 wa Ibrania 1:13 anasema hakuna malaika aliyewekwa mkono wa kuume wa Mungu hata adui zake wakae chini ya nyayo zake. Kwa hiyo huwezi kumwomba malaika, maanake malaika hana mamlaka ya nguvu ya kiutendaji, hana mamlaka hayo ya nguvu za kiutendaji. Maana yake hamna malaika aliyewekwa mkono wa kuume wa Bwana, hakuna. Kwa hiyo ni makosa kuomba malaika, sio maandiko yanavyosema. Sasa sikiliza, maandiko yanasema. Maandiko yanasema katika mstari wa 14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Manake malaika kweli ni watumishi, lakini sio watumishi wa wanadamu, bali ni watumishi wa Mungu waliotumwa na Mungu ili wakuhudumie wewe, watoe huduma. Kwa hiyo lazima uwasiliane na Mungu ndipo malaika waje wafanye huduma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema hiyo kwa makusudi, kwa wale ambao ama kwa kujua ama kwa kutokujua unaomba malaika afanye jambo. Hapana, hapana, hapana. Lazima umuombe Mungu ndiyo atume malaika. So katika habari ya ulinzi, sehemu ya pili nimesema muombe Mungu aweke malaika wa ulinzi na wa vita. So sehemu ya kwanza awe wa ulinzi, maanake alinde lile lango. Kunakuwa na malaika wa ulinzi wako kabisa. Kuna malaika wa vita. Malaika wa vita sasa atakaposimama kwenye lango ni kwamba adui atakapokuja, kabla hajafikia kwako, akutane na malaika atakayepingana naye, atakayepingana naye. Sasa maombi haya ni ya muhimu sana, ili sasa shetani aanze pokea upinzani kabla hajafika kwako. Nasikiliza mpendo, ili malaika hao waweze kufanya kazi vizuri, lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, lazima uwe mtu wa toba za mara kwa mara, kwa sababu sikiliza, hivi karibuni tulisikia, nilikuwa nasoma sehemu ya kwamba kuna watu fulani ambao hapo mwanzo walikuwa ni watu wa serikalini kabisa, katika serikali ya nchi fulani, na walikuwa wanaitumikia ile serikali vizuri, lakini ghafla walikuja wakaenda kinyume na mamlaka ya ile serikali na taarifa na watu wale walikuwa wanalindwa kabisa. Huyo mtu actually alikuwa analindwa kabisa, analindwa kabisa na askari ambao wamewekwa na serikali. Sasa huyu bwana kwa sababu alikuwa na nafasi ya juu katika serikali hiyo, alipoiasi serikali, sasa hakuiasi vibaya, lakini cha msingi aliiasi.
Yani alienda kinyume na mamlaka iliyoko juu, yule ndugu aliuawa. Haikusemekana aliuawa kwa taarifa rasmi, lakini taarifa za chini zilisemekana kwamba aliuawa, na watu wakawa wanajiuliza huyu mtu atauawaje na alikuwa na askari watokao serikalini? Nikawajibu wale watu, sikiliza, unapoiasi mamlaka ambayo hiyo mamlaka ndiyo iliyotuma ulinzi kwako, wale walinzi uwajibikaji wao kwako unatokana na mahusiano yako wewe na mamlaka iliyoyaweka. Kwa hiyo malaika wanawajibika kwako si kwa sababu ya kwako tu, ni kwa sababu ya mahusiano ulionayo baina ya wewe na yeye aliyowaweka. Ukivunja mahusiano, ukiharibu mahusiano baina ya wewe na aliyewaweka, basi wale malaika hawana nafasi wala hawana nguvu ya kukulinda. Kwa ndio maana nimesema kwa makusudi kabisa ya kwamba lazima ujiweke katika wakati mwingi wa toba na rehema na kutengeneza mahusiano na Mungu, ili hao walinzi watakaosimama katika malango ambayo umemshinda shetani au watakaosimama kupigana vita na adui waweze kufanya kazi yao vizuri, maana watashindwa ikiwa wewe hujakaa vizuri na Bwana. Maandiko yanasema Zaburi ya 34:7 sema malaika wa Bwana hufanye kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. So malaika wanafanya kituo na kuwaokoa wale wanaomcha Mungu. Sio watu wote wanaomcha Mungu. Wale wenye kumcha Mungu maanake wanahofu kuvunja sheria za Bwana. Sijui nitatumia muda kiasi gani, lakini muda unaniishia. Lakini elewa sana hiyo point. Rudia ili eneo sana, hii sehemu ya 5, kuomba ulinzi wa Mungu katika kila eneo la maisha yako. Itakusaidia sana. Rudia hiyo sehemu, itakusaidia sana. Lakini jambo la mwisho baada ya hili tupate kuomba. Mshukuru Mungu na kumsifu Mungu kwa kukuonyesha adui, kukupa nguvu za kuomba na ushindi ulioupata kwa imani. Mshukuru na kumsifu Mungu kwa kukuonyesha adui au changamoto, kukujulisha, na si tu kukujulisha, lakini akakupa nguvu za kuomba na ushindi ulioupata. Ushindi umeupata kwa namna gani? Kwa imani. Lazima umshukuru Mungu. Maombi ya vita lazima yamalizie na shukrani na sifa. Maombi ya vita lazima yamalizike kwa shukrani na sifa kwa Mungu. Maanake kumbuka tarumbeta zilizopigwa katika kuzunguka ule mji wa Yeriko, kuta zilianguka. Baada ya maombi, mshukuru Mungu kwamba umeweza kushikamana na yeye. Yeye amekutia nguvu, amekuwezesha kushinda hiyo vita, amekuonyesha adui na wewe ukashinda. Msifu Mungu, imba nyimbo za kumtukuza Bwana. Hizo nyimbo zinakuwa ni kero sana kuzimu, maana hizo nyimbo zinaendelea kuleta utukufu wa Mungu katika maeneo ambayo umeshinda hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi